Wewe mzee mzima huoni huyu ni mtoto?
Wewe ni mtoto mdogo wewe. Wewe ni mtoto mdogo.
Tangu tumeishi nawe hujai niambia ukweli. Umenitupia muda.
Mimi sija kukutupia muda yoyote baby, acha nikwambie. Acha kusikiza maneno za huyu mtu anakuambia ati sijui mimi
Mwambie ukweli, wacha
Ongea
ni mdogo.
kumdanganya. Mwambie ukweli, wacha kumdanganya.
ukweli, ongea ukweli bro.
Unavyoniangalia mimi ni mzae kweli?
Umwambie ukweli.
Mimi nimezeeka, unavyonicheki. Nimezeeka.
Mwambie ukweli, acha kumdanganya. Ako na watoto, akwambie ukweli.
Hawa ni wale hawataki wenzao mema. Sasa wewe wamekuona kwa sababu umekuja kwa mwanaume mwenye kuna future.
Oh, kwa hivyo mimi nakuharibia ndoa. Kwa hivyo mimi nakuharibia, si ndio?
Sikia, kwa sababu umesha kuangalia ule mwanaume ako na future.
Mimi nakuharibia.
Sasa unafikiria ni mmoja mwenye anaweza kunitamani wewe?
Ivan, sikiza.
Of course, ladies and gentlemen, leo hatupo kwa street. It's another day, another story. This is Pastor Show. Kama huja subscribe unakosea. Finya subscription hapo, is free, free, free of charge. Ni sawa sawa. Leo hii tulitulia si tukiwa kwa kazi yetu huku hapa pale, tukapigiwa simu ikaambiwa I need your help Pastor Show, you understand? Na kama kawaida sisi huwa tunasikiza our fans. Sitaongea sana. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama?
Niko salama.
Jiintroduce wakujue.
Okay, kwa majina naitwa Cynthia. Mimi nimetoka nyumbani na kilichonileta hapa nilikuwa nafuatilia hii show yenyu ya Pastor, inajiita Pastor Show kwa YouTube, na simu niliyokuwa natumia ilikuwa ya rafiki yangu. Rafiki yangu ndiye alikuwa anapenda kufuatilia hiyo show sana, na pia mimi nikaweza kumweleza nimependezwa sana na hii show na ningetaka kusaidika, maana mzee wangu alienda Nairobi kutafuta maisha, lakini amekaa miaka 2 bila kuja nyumbani. Na ndio sababu nilichukua namba yenu kupitia kwa rafiki yangu, nilimweleza kama anaweza nisaidia, akanipatia namba, ndio nikawapigia ili nije nipate usaidizi kutoka kwenyu.
Okay.
Yes.
Tuliongea, ulinipigia simu, actually ulikuwa unaongea na Stano, the owner of Pastor Show, na akanipatia juu bado hajarudi kazi. Juu ya 1 2 3 bado I feel vizuri.
Yes.
Tuliongea, tukaongea, ukaniambia bwanako alikuacha na watoto nyumbani
Ndio, aliniacha na watoto nyumbani.
na akakuja Nairobi.
Ndio.
Na fununu fununu unasikia ati ameoa,
Nasikia ameoa na pia bibi ako na mtoto.
bibi ako na mtoto.
Ndio.
Hii fununu ulisikizia wapi?
Nilipewa hiyo fununu na rafiki yangu aliyekuwa Nairobi, ambaye walikuwa naishi kwa plot moja. Ndiye alinipigia simu akaniuliza, unajua bwana wako ako na bibi mwingine? Mimi nikamwambia mimi sijui.
Rafiki yako ambaye alikuwa nyumbani amekuja Nairobi.
Yes, alikuwa nyumbani akuja Nairobi. Ndiye akampata ako na bibi mwingine kwa nyumba, ndiye akanipigia simu akanieleza.
Okay.
Ndio mimi kwa ile makasiriko na kuudhika, nikaona, nikajiuliza nitapataje kufika huko ama nitasaidikaje. Sasa ndio huyu rafiki yangu ambaye alikuwa na simu hapa nyumbani akaniambia, mwenzi rafiki yangu, kuja nikusaidie. Kuna show inakwanga hapa inajiita Pastor Show na inakwanga YouTube, unaweza wapigia wakusaidie kufikia mzee wako, maana siku anajua naishi wapi.
Okay.
Ndio.
Na pia sisi tulifanya vivyo hivyo. Venye ulitutumia namba ya mzee, niliongea na yeye, nikampromise nitamsaidia kupeleka mahari nyumbani, nikamwahidi ng'ombe 6.
Ndio. Ndio.
Na nikamwambia ndio nikupe hizi ng'ombe 6 akuje hadi studio zetu.
Ndio.
Na najua alishafika, yuko pale kwa ofisi zetu. You understand?
Ndio.
So, mi kenye nitakuomba, just be calm. You understand?
Ndio.
Sitaki vita, sitaki vurugu. Nimeona kuna mtoto mdogo, tusiumize mtoto.
Ndio. Ndio.
You understand?
Yes.
Niletee wageni wangu. Aliniambia naitwa Ivan. Si ndivyo?
Yes, ndio anaitwa Ivan.
Okay. Karibu mkubwa.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama? Karibu sana.
Naendeleaje?
Niko salama.
Okay.
Karibu kiti.
Asante sana.
Karibuni, karibuni sana. Najua nimewakalisha sana, lakini naomba mnisamehe.
Mmenikalisha, nilikuwa nasubiria 1 2 3. The reason why nilikuwa nimeita. Nilikuwa nimekwambia unakujia ng'ombe sita, si ni kweli?
Haina shida, ndio hiyo sasa.
Ndio umekujia.
Ng'ombe sita hizo nimeona yenyewe. Bali zitanipita namna gani bana?
Zinaweza kusaidia upeleke mahali.
Wacha nikaende nikaone namna gani.
Si ni kweli?
Ndio hiyo sasa.
Okay.
Na huyu labda ama atajiintroduce baadaye.
Jiintroduce tukujue.
Kwa hivyo kwa majina yangu mimi naitwa Yagoma Ivan. Haya ndiyo majina yangu kamili, na huyu ndiye mke wangu ambaye halisi.
Anaitwa Alice
Huyu ni hapana, utaweza kuambia jina lako wewe mwenyewe.
Kwa majina naitwa Dorcas.
Dorcas.
Anaitwa Dorcas.
Yeah.
Wow, naona hadi mko na mtoto. I hope mmepatiwa chai.
Tumebarikiwa. Tumeshakunywa chai, tumeshukuru na asante sana.
Okay. So Ivan, mimi kukuita hapa kukuambia ati wewe ni best of couples wenye tumeona na tunafaa kupia ng'ombe sita, ilikuwa ni kukuita ukuje, maana kuna jambo. Ningekuambia hiyo jambo direct, najua haungekuja.
Ndio hiyo.
Na mimi nilikudanganya tu, pole kwa kusema hivyo. Nilikudanganya ili uweze kufika.
Unanidanganya.
Naomba unisamee ili uweze kufika, maana tunasaidiana.
Nimefika sasa.
Unamjua
Myupi huyu? Huyu?
huyu?
Simjui huyo. Nafikiri na mara yangu labda ya kwanza sijamjua huyu, sijamuona.
Mara yake ya kwanza kumuona.
Mara yangu ya kwanza sijamuona.
Na hivyo anaongea ukweli. Unamjua? Unajua at least ukiongea ukweli hii story itaisha haraka.
Nafikiri mtu unavyomuona mara ya kwanza, kama sijakosea, sijamjua bado. Ansa ni hiyo hiyo, sijamjua, maana nimesha kumuona yenyewe. Huyo kweli sijamjua huyo.
Okay. Unamjua Dorcas? Ushamuona huyu?
Hapana, sijai muona.
Ndio umemuona.
Ndio.
Ndio huyu bwana yako. Zungumza naye.
Ivan, umesema hunijui. Mimi ni mke wako uliyeacha nyumbani na watoto watatu. Umeniacha nyumbani ninateseka. Ninafanya vibarua watoto wakule. Nalimia watu mashamba. Alafu leo hii unanikana hunijui.
Ai, kwani tena leo kumekucha namna gani?
Una uhakika?
Muulize kwanza huyu ni nani?
Kwanza huyu ni nani? Usi ni msichana mdogo sana umepachika mimba huku Nairobi.
Kwani hii ni mambo namna gani hii ambapo sikuwa naweza kutarajia kama siku hii ya leo.
Ivan, ulikuja Nairobi kuoa. Haki kweli Ivan.
Mimi nikaitwa na pastor, mliniambia mnaitwa sijui pastor show, nikaweza kuwaheshimu nikakuja hapa.
Tunaitwa Pastor Show. Yeah.
Sasa hili ndio jambo nimepata hapa.
Yeah, tumekuita
Kwanza kama kuna kitu chenye nachukia ni kile chenye jambo ambapo kuhusu ndoa yangu.
na
Sasa sijui ni mambo gani.
ndio tunajaribu kutengeneza ndoa yako.
Mimi nakujia zawadi ambapo mmeniahidi, halafu tena ni
Hatujakataa, na ndio tunajaribu unajua huyu mwanamke umemwacha, alituambia ni bibi yako, umemwacha na watoto nyumbani. Watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watoto watatu.
mwanamke huyo
Na mmoja ako na miaka 15 anafaa kwenda shule.
Tulia.
Saa hizi anafanya vibarua. Anafalimia watu kwa mashamba ili tupate vile tutakula. Kweli mzee mzima kama wewe unakuja Nairobi.
mtoto mwenye ninajua ana mwaka 1 na miezi 2, ambaye ndiyo huyu hapa.
Ivan, unanikana mbele ya msichana mdogo kama huyu Ivan.
Huyu ndiyo mke yangu. Huyu ndiyo mke yangu.
Hebu ngoja kidogo. Ivan, mbona unakaa muongo? Unasema huyu mtoto ako miaka 1 na miezi.
Muongo namna gani?
Huyu mtoto nikimuona hata hajaingiza miaka.
Huyu mtoto ana mwaka 1 na miezi 2. Usiulize mamake. Mama mzaa.
Ivan. Huyu mtoto ameingiza miaka. Unajua uongo unaonekana tu muongo. Umeanza uongo mapema. Na mimi ningekuomba
Wajua mimi jambo linahusu ndoa yangu bana. Wewe sijui kama, hebu nikuulize, una ndoa kweli?
mimi bado sijaingia.
Sa nitakuruhusu niulize kwa sababu nitakuelewa, basi niulize.
Ndio ninakuambia hamna haja ya uongo. Huyu ni bibi yako. Mchukue. Kenya anataka ni rahisi. Umchukue muishi naye Nairobi. Si ndivyo unataka?
Ni ukweli. Mimi umeliniacha nyumbani. Mama yako anataka urudi nyumbani uchukue watoto na mimi tuje tuishi huko.
Huyo mtu simjui. Huyo mwanamke huyo sijawahi kumuona huyo. Kwa hivyo mimi
Ivan, usinikane mbele ya watu. Ivan, wacha kuniaibisha.
sikujui, mimi sijawahi kujua. Sijui kama jina langu hilo walitaja namna gani.
Unanikatana nina watoto wako watatu. Kweli Ivan, unaniacha nateseka hivyo? Alafu unakuja kuzalisha mwanamke huku Nairobi. Kwanza wewe msichana, wewe ni mdogo sana. Mbona unachukua mume wa wenyewe?
Wewe mwanamke umetoka wapi?
Yaani
Mi sikujui.
Huyu ni mzee wangu.
Unakuja kuniharibia ndoa.
Huyu ni bwanangu uliyezaa na yeye. Alikudanganya hana bibi.
na usiwahi kudanganywa. Mimi nimekuambia aje? Nilikwambia unaamini kimaisha, si ndio?
Kweli Ivan, hivi ndio vile unanifanyia?
Unaniaibisha mbele ya huyu msichana.
Kukuaibisha namna gani?
Unanikataa kweli Ivan, mimi mke wako. Ivan unanikataa, unakaa na
Wewe umetoka wapi?
Mke huyo nimemaliza na yeye miaka ngapi?
watoto wangu. Haki kweli Ivan?
Nimemaliza na wewe muda gani?
Ivan, acha kujifanya. Mbona unamkataa? Unajua unanikera mwanaume wewe.
Ivan kweli ongea ukweli.
Unanikera.
Huyu mwanamke huyo simjui.
Mbona unapinga,
Tafadhali.
Ivan ongea ukweli.
unakana? Mbona unakana mume wako? This is the goat wife.
Ujue Mungu yuko.
Yaani Pastor Show, mmekuja kutengeneza ndoa ama kubomoa ndoa?
Ndio tumekuja kutengeneza.
Wamekuja kutengeneza.
Kutengeneza ndoa hii ambayo mnataka kubomoa.
Ndio.
Maana hii mimi sijui.
Ni huyu amebomoa ndoa, huyu ndiye amebomoa ndoa.
Una ndoa wewe? Huyu mtu ana ndoa?
Wewe ni bwana yangu, hunijuaje?
Wewe mimi sikujui.
Ama umetumwa, ama kunaye amekutuma,
Wewe unajua huyu ni nani? Huyu ni mzee wangu.
Kuniharibia ndoa.
kunaye amekutuma.
Hakuna mwenye amenituma, ni mimi nimejileta na nimesaidiwa na hawa kuja hapa.
Sasa leo utasema wewe ni adui yangu ama ni adui ya huyu?
Mimi ni bibi yako na mimi ndio ninajua mimi ndio bibi yako.
Kati sisi wawili kunaye adui ako nyuma ambaye ametumwa na wewe.
Huyu mimi simjui.
Mimi sikujui katika maisha yangu.
Ivan, mimi nataka usaidie watoto.
Mimi sijawahi kukuwa muongo bro, na nimesikia unasema
Mimi sitaki kitu kingine, nataka
Mpe tu time aongee.
mimi ni muongo.
usaidie watoto.
Mpe time aongee.
Ivan, nataka usaidie watoto wako ambao wanateseka nyumbani. Mama yako pia anateseka nyumbani. Ivan, kweli unanifanyia hivi?
Kwani leo ni siku gani?
Kwa nini ukaja Nairobi kufanya mambo kama haya? Huyu ni msichana mdogo sana nikimwangalia, na tayari ushamzalisha.
Jibu nini wewe sasa?
Utasema nini? Maana umeaibika hata wewe hauamini kama kweli.
Niaibike namna gani? Nakwambia ndoa yangu ndio hii.
Hapana Ivan, unakosa sana. Ivan, saidia watu nyumbani.
Hakuna evidence yoyote ya kwamba mimi ni unanijua.
Saidia familia yako Ivan, kama unataka baraka. Wacha kunikana mbele ya watu Ivan.
Mimi sikujui, sijawahi kukuona.
Usinikane, ni mimi bibi yako.
Hatunasemaje Ivan?
Huyo mtu sijawahi kumuona mimi.
Kweli Ivan, hunijui.
Yaani Pastor Show, hivyo ndivyo.
Nikuulize Ivan. Unataka kusema yeye ni wazimu?
Ndio nimekwambia mwanzo, mtu huyo aangaliwe vizuri.
Ndio nauliza tu. Ndio nimeuliza tu.
Kama yeye si wazimu, anaweza kuwa si wazimu, lakini huyo kunaye mtu mwenye amekutuma.
Mimi si wazimu, nina uhakika wewe
Ndio nakuuliza.
Siku hizi
ndio bwana yangu.
Yeye kukuja kusema we ni bwana yake.
ni wewe na hautaweza kubomoa ndoa yangu.
Ni wewe mzee wangu.
Wacha nikwambie.
Sitakuja kuibomoa, nimekuja usaidie watoto.
Umetoka wapi huyu mtu?
Sitaki kubomoa. Nataka usaidie watoto nyumbani na mama yako.
Hata ukijaribu namna gani, huyu mimi nilishakupenda.
Umeishi kunidanganya. Naishi kukuambia unipeleke nyumbani, kumbe uko na mwanamke mwingine nyumbani.
Sina mwana, baby, wacha nikwambie baby, kuna kitu chenye hujajua. Wale watu wenye wako huko nje, ndoa zote zinakuanga haziwapendezi. Kuna wale labda walikuwa wanakupenda.
Wait a minute. Hajakupeleka nyumbani.
Hapana, hajai nipeleka nyumbani, ameshaidanganya.
Mmekaa miaka ngapi ndoa yenu?
Mbili.
Miaka 2.
Yeah.
Miaka 2 hata wazazi wake hujui.
Siwajui.
Unaona kama uko sawa tu ukae kwa ndoa hadi umemzalia na ujue wazazi.
Hapana.
Lakini ahadi yangu ilikuwa ni namna gani? Si nilikuwa huu mwaka huu nikakupeleke nyumbani, ingawa yenyewe nyumbani kwa sababu ni mbali kidogo, lazima nijipange kama wanaume. Siwezi kuenda pale mimi kukuaibisha.
Miaka 2 umemaliza bila hata kuona wazazi wako. Wazazi wanakulilia usiku na mchana.
Wazazi wangu.
Mbona huendi nyumbani? Wazazi wako, mama yako.
Wajua wazazi wangu wewe?
Uliniacha na mama yako nyumbani.
Mimi wazazi wangu unawajua wewe?
Hata anateseka. Unajua mama anakula nini wewe?
Wewe mwanamke wewe.
Unajua mama anakula nini?
Mwanamke wewe.
Sababu ya huyu mwanamke.
Mimi sasa
Unanikana sababu ya huyu mwanamke.
na wewe unafikiria mimi sitakubali ndoa yangu.
Unanikana sababu ya huyu mwanamke.
Hasira isipande.
Sitakubali ndoa yangu naye.
Afadhali iharibike, lakini tusaidie watoto.
Unajua kujenga boma wewe?
Huyu ni mke ambaye simjui mimi, mama yako ananijua mimi, mama yako
Jaribu wengine, jaribu.
Umetoka
Mwenye amekutuma, mwenye amekutumia, mwenye amekutuma,
ananijua mimi na watoto watatu. Muulize bwanako mimi ni nani, usiniulize mimi, muulize mimi ni nani.
sijui.
achana na huyo, achana na huyo.
Sasa
Uliza mzee wako mimi ni nani.
Usisikize maneno za huyu mtu.
unataka kusema ametumwa na nani?
Huyu mimi nikimuona kichwa yake kama si mzuri, kunaye wenye wamekutuma.
Kichwa yangu ni timamu mzuri kabisa.
Ninajua kwamba kunaye wenye wanakutuma.
Usitusi mtu amekuzalia watoto.
Kichwa yangu ni mzuri kabisa.
Huyu ni mtu amekuzalia watoto, si mtusi.
Una watoto?
Hiyo ni uongo yake, anakudanganya.
Hakuna cha uongo hapa.
Huyo anakudanganya.
Acha nikuambie, huyu mwanamume anakudanganya.
Hiyo ni uongo. Hii ni uongo yake.
Ni ukweli watoto wake wako nyumbani watatu.
Wewe sikia, usisikize maneno kama haya.
Amekuja Nairobi, amekuja kuzaa na huyu msichana. Mbona huyu mwanamume ananiaibisha? Mbona unanikana mbele ya watu?
Kaa kwa ndoa yako.
Unanikana kwa nini? Unanikana leo hii? Kwa nini unanikana?
Sikujui, nakwambia sikujui.
Ongea, mimi ni mke wako. Ukatae kubali mimi ni mke wako.
Mke wangu kutoka tangu lini?
Mimi huyu simjui. Mama yako hajui huyu.
Tangu lini?
Umempeleka nyumbani?
Tangu lini?
Umempeleka nyumbani? Mama yako anamjua? Mama yako hamjui.
Nani huyu?
Mama yako anajua mimi na watoto watatu. Hajui huyu. Huyu ni msichana mdogo sana. Umekuja kula raha na msichana mdogo. We huoni huyu ni mtoto mdogo sana umemzalisha? We mwanamume kweli, we mzee mzima huoni huyu ni mtoto?
Wewe ni mtoto mdogo wewe. Wewe ni mtoto mdogo.
Tangu tumeishi nawe hujai niambia ukweli. Umenitupia muda.
Mimi sijakukutupia muda yoyote baby, acha nikwambie. Acha kusikiza maneno za huyu mtu anakuambia ati sijui mimi
Mwambie ukweli, wacha
Ongea
ni mwanamke mdogo.
kumdanganya. Mwambie ukweli, wacha
ukweli, ongea ukweli bro.
Unavyoniangalia mimi nimezeeka kweli?
kumdanganya. Umwambie ukweli.
Mimi nimezeeka, unavyonicheki. Nimezeeka.
Mwambie ukweli, acha kumdanganya. Ako na watoto, akwambie ukweli.
Hawa ni wale hawataki wenzao mema. Sasa wewe wamekuona kwa sababu umekuja kwa mwanaume mwenye kuna future.
Oh, kwa hivyo mimi nakuharibia ndoa. Kwa hivyo mimi nakuharibia, si ndio?
Sikia.
Kwa sababu umesha kuangalia ule mwanaume ako na future.
Mimi ninakuharibia?
Sasa unafikiria ni mmoja mwenye anaweza kunitamani?
Ivan, sikiza.
Wewe ukifikiria kama mimi si mwanaume mwaminifu kwa ndoa yangu, unafikiria si wewe unavyoniangalia?
Ivan, nisikize. Ivan, nisikize. Mimi sitaki. Sikiza Ivan.
Huyu anasema umeolewa na mzee.
Sikiza, nisikize vizuri Ivan, nisikize.
Unavyoniangalia mimi,
Ivan, unafaa kunisikiza.
wewe usicheze na ndoa, usicheze na ndoa.
Mimi sitaki kukuharibia na yeye. Ukitaka endelea na yeye, lakini saidia watoto wako. Mimi nataka usaidie watoto wako. Sina haja na huyu bibi yako, saidia watoto wako.
Very simple. Simple.
Hiyo ndio nia yangu. Mimi nataka ni sawa, unanikataa, unakataa watoto wako.
Mtoto mwenye ninajua ni huyu, mtoto mwenye ninajua ni huyu, ule mtoto mwenye mimi ninajua ni huyu.
Unakataa watoto wako?
Watoto wagani wako wapi?
Unakataa watoto? Hauna watoto nyumbani?
Wako wapi?
Ivan.
Mimi mwenye wangu najua ni huyu.
Ivan, kweli unanifanya hivi mbele ya hawa watu.
Huyu my blood. Wewe na bwana mkanileta sasa tena mambo jambo gani?
Sababu ya huyu msichana. Unanikana sababu ya huyu msichana, sababu ya huyu mtoto mdogo. Mimi ni mwanamke na najua siwezi haribia huyu msichana sababu ya huyu mtoto.
Sasa mimi
Huyu mtoto ni mdogo sana na ninakuheshimu sababu ya huyu mtoto. Umeharibia kitu kibaya sana kuharibu ndoa ya mtu. Huyu ni mume wa mtu.
Mimi najua bwanangu.
we usiingililie. Wewe usiingililie.
Alikudanganya. Muulize vizuri, alikudanganya.
Mimi najua bwanangu, sikujui.
Hebu soma hivi.
Huyu si bwana yako.
Usimuingililie mke huyo.
Mimi
Unasikia?
Kidogo tu.
sikujui.
Kenye Ivan, acha kutoa ukali.
Usimuingililie tafadhali.
Unajua unatoa ukali na ni ukweli. Acha nikwambie ukweli.
Kitu cha. Hakuna kitu cha.
Uliniambia unaitwa Dorcas.
Yeah.
Dorcas, unajua kenye umefanya hata Mungu hawezi kusamea. Unajua hivyo? Unajua ni umechukua mwanaume wenyewe. Unasikia anasema ameacha watoto nyumbani. Ameacha bibi nyumbani na mama yake. Sasa hii nasikia mtoto wake anafanya kazi ndiye alipe school fees. Si ni ukweli?
Ni kweli.
Unafurahia kitu kama hiki kiendelee? Ingekuwa ni wewe sasa ni yeye, ungesikiaje?
Mimi sijui, mimi najua bwanangu.
Ndio, huwezi mjua, ndio maana alikuwa ushago, ndio maana umjui. Na ndiposa akajileta, huwezi mjua. Lakini kenye unafanya unaona ikiwa mzuri. Rudisha bwana wenyewe.
Hapana.
Story ishe.
Maswali gani zenye unaulizwa? Hii ni maswali gani unaulizwa?
Mimi najua bwanangu, mimi siwajui.
Na ndio ukweli, hawezi mjua, hata mimi sikujui.
Mmeharibu ndoa yangu.
Huwezi mjua kwa sababu aliacha bibi nyumbani.
Angalia, concentrate kwa ndoa yako, bwana yako na mtoto yako. Hizi maswali
Ivan, acha kudanganya msichana
Mimi hawa siwajui.
achana hawa.
huyu. Mwambie ukweli. Ivan, acha kudanganya huyu msichana. Ukweli utajulikana tu baadaye. Mbona unamdanganya? Ivan, mimi nataka usaidizi wa watoto.
Wewe bwana.
Nataka kusaidia watoto. Mtoto anataka aende shule.
Wewe bwana.
Kwa nini hutaki kuangalia familia yako nyuma? Rudi nyuma Ivan. Acha kudanganya huyu msichana.
Wewe. Mimi sijakuja hapa nafikiri kwa issues kama hizo.
Wewe unakuja kuharibu ndoa.
Sijakuja kuharibu ndoa, ni wewe
Sisi
Hakuna kitu,
umeharibu ndoa. Ni wewe
hatukujui.
hakuna kitu.
umeharibu ndoa, wewe msichana mdogo. Kwanza unafaa kunyamaza. Wewe ni mtoto mdogo sana. Unaongeaje mbele ya watu wazima kama sisi?
Mtoto mdogo
Huyu mtu amekomaa, uone huyu ni mzee mbele
Huyu ni
anazaa
yako?
bwanangu, mimi sikujui.
mtoto kama huyu.
Huyu mzee anaweza kuwa bwana yako. Uone huyu ni bwana ya mtu?
Ndio. Huyu ni bwanangu.
Akikuja alikudanganya hivyo.
Mzee.
Wewe ukiangalia huwezi ona kama ni mtu ako na bibi.
Uone huyu mtu amekomaa?
Hapana, huyu ni bwanangu.
Huyu hafai kuwa bwana yako, huyu ni bwana ya mtu na ni bwana yangu. Huyu ni bwana yangu.
Usidanganywe na hiyo. Kwani miaka ndiyo inaoa?
Ivan.
Sijakataa miaka haioi, lakini Ivan, mimi niko na watoto wako.
Miaka ndiyo inaoa. Wakati wangu ulifika.
Wacha kuangalia huyu mtoto.
Mnamaanisha namna gani? Hata hakuona huyu ni mzee. Mimi ndio mzee.
Ivan, umekomaa na umezeeka. Huyu ni mtoto mdogo sana Ivan.
Wazee wako hapa na nyote. Nani wazee wako hapa na nyote?
Ivan, hata una haya, huyu ni msichana mdogo. Hauoni aibu kuzaa na mtoto kama huyu?
Wewe ndiye hauna haya kuniita, Mwanaume kama mimi wewe ndiye hauna haya kuniita mahali kama hapa.
Huyu hata labda ni bibi ya wenyewe umechukua. Ivan, mimi nataka usaidie watoto. Sina jambo lingine, nataka usaidie watoto.
Mimi nafikiria nimekujia jambo ambalo tuliongelelea la ng'ombe.
Na ndio hii, ndio hii.
Hiyo jambo inashikanishwa tena ng'ombe na wewe.
Ng'ombe yako ya kwanza ndio hii. Mbona umemwacha nyumbani?
Ng'ombe gani?
Suli.
Unataka kupeleka ng'ombe wapi?
Hizo ndizo ng'ombe uliniita.
Upeleke ng'ombe wapi? Kwa huyu. Huyu anajulikana na nani?
Kama ningejua sasa hii ni nini mmeniitia?
Huyu anajulikana na nani nyumbani?
Hii nini mmeniitia hii?
Tunataka usaidie watoto.
Mimi sasa hata na kama na masaa ninaenda, nafaa kwenda sasa nikashughulikie familia yangu.
Umeitwa hapa usaidie watoto. Unafaa usaidie watoto kwanza. Wacha hivi unakataa, unaongeleshwa, unaruka, utasaidia watoto.
Mtoto wangu simsaidie ama unamaanisha nini?
Wewe hatukujui, anajua mtoto.
Hata mimi sikujui kwanza wewe ni nani kwanza. Nimesema unyamaze, wacha kuongea. Wewe ni msichana mdogo sana.
Hebu shika hapa.
Sioni kama umekomaa.
Shika hapa sababu sasa hapa
Ivan, usianze vita. Usianze vita hapa.
Ivan, nakwambia ukweli.
sina vita.
Fanya chenye unataka, lakini
Usianze vita.
Unajua siwezi kuleta vita kwa sababu huyu mtu simjui.
nakwambia ukweli.
Kama ningekuwa namjua, hata ningekuwa
Hunijui? Na unaendelea hunijui? Una uhakika hunijui?
nimeenda. Si nimefika pale nikachungulia hapa, nikaona huyu mtu. Mbona sijaenda kama wewe?
Na nikaona umeshtuka. Niliona umeshtuka.
Siku expect nikupate na mtu mwingine.
Sababu ananijua.
Hii deal tulikuwa tumesema unakuja kunipitia hapa mwenyewe.
Haukuja utanipata hapa, si ndio? Lakini niko hapa.
Hakuna kitu kama hicho.
Ninataka saidia mama yako nyumbani, anateseka.
Saidia watoto.
Mama anakuhitaji.
Simple.
Na watoto.
Mimi tena nalilia ni watoto tu. Kweli unaniacha na watoto hivyo niteseke?
Hakuna. Bwana.
Mimi ninateseka na watoto wangu alafu unanikana mbele ya huyu mwanamke. Sababu ya huyu unanikana. Saidia watoto wako, mimi sitaki jambo lingine.
Sitakuwa na mengi sasa. Sitakuwa na mengi sasa, sikiza.
Mimi sitaki kusikia yale utasema, lakini mimi nataka usaidizi wa watoto.
Sitakuwa na mengi sasa, sikiza, hautavunja ndoa yangu.
Na nimekuambia mimi sitaki mimi nataka usaidie watoto.
Hautavunja ndoa yangu.
Hiyo tu. Liwe liwalo, uwe mkali, umee pembe, nataka usaidie watoto.
Watoto wenye wana
Jambo ni hilo tu. Sijakuja kwa jambo lingine. Na ndio sababu nimewaleta hapa.
Hevi. Ai.
Saidia watoto wako.
Ai.
Mbona unaongea uongo?
Uongo uko wapi? Nimekuambia watoto wako wapi?
Mbona unaongea uongo? Watoto wako nyumbani. Mimi huyu simjui, huyu umekuja kumzaa juzi. Mtoto anakaa miezi 4 kwa miezi 5.
Haujui huyu?
Simjui mimi, nawajua.
Kana anamjulia wapi?
Mimi ni majina, ninakujua wewe. Mimi simjui huyu.
Huyu amejulikana na dunia yote, huyu ni mtoto yangu. Enda kwa plot na ukaulize bwana wewe.
Kwa ploti niende niulize nani?
Naenda kwa plot.
Sasa akijulikana kwa plot amejulikana dunia mzima.
Mimi ninajua kule.
Mimi kwangu ile furaha yeye nasikia pale. Nikiona mmoja tu ameshajua huyu ni mtoto wake.
Lakini mbona
Furaha yangu yote iko hapo. Sasa ukiniambia watoto bwana.
Okay, tufanye kitu rahisi. Uko na simu?
Ivano, usikatai watoto wako.
Uko na simu?
Si ndio? Kwa nini kwa simu, kwa nini biashara nitazirani namna gani?
Nisaidie simu yako.
Kwa nini tena unataka kwenye simu yangu? Ndugu yangu.
Nisaidie tu simu yako dakika moja. Si unasema umjui?
Simjui.
Nataka tu nione simu yako. Nisaidie simu yako.
Simu yangu nataka kuona picha zenye ziko ni za mtoto yangu na bibi yangu.
Sijakataa,
Nini?
Mpe simu, ithibitishe.
sikatai. Nisaidie simu yako.
Hapo simu ni kumaanisha simu yenye iko na bibi yangu na mtoto yangu.
Toa simu, upeane simu.
Nisaidie simu.
Na ni ya nini?
Nisaidie. Una namba yake?
Siwezi kataa kusaidia maana kwani nani huyo?
Uko na namba yake? Huyu.
Sasa mtu mwenye sijui unapata namba yake.
Peana simu kama ni uongo, kama ni uongo peana simu, kama nadanganya
Nisaidie simu.
Hakuna hongo niko nayo na siwezi kataa kupeana simu bwana.
peana simu. Peana simu, upeane simu.
Unaona huyu? Hii ndiyo itaprove nini?
Acha hasira, nimekuomba tu simu.
Shika.
Niweke anti delete. Mbona sio poa kuruka bibi yako? Hiyo ni advice ya kwanza nitakupatia. Ya pili, kuoa bibi wa pili sio mbaya, ila garamika. Una understand? Garamika. Of course, ladies and gentlemen, tupatane tukisanitize simu ya mzee. Mbona unamuruka? Humjui ukweli?